Karibu tena mtazamaji kwenye Matukio mwaka 2018. Hebu sasa tupate makala ya Bongo la Biashara, tukiangazia jamaa wanaotumia viatu vya magurudumu, viatu kasi, kusambaza chakula jijini Nairobi. Mwanahabari wetu Frida Mwaka alipata fursa ya kuwa na jamaa hawa siku nzima, ambapo walimweleza kwamba swala la ukosefu wa ajira kwa vijana nchini Kenya lilichochea pakubwa kwenye ubunifu wao huu.
Ujuzi wa kutumia viatu vya magurudumu almaarufu skating kwa kimombo si geni kwa macho ya wengi, ila ujuzi huu hutumiwa sana kama njia mojawapo ya burudani. Stano ni kijana ambaye amejitosa katika fani hii kwa muda, licha ya kuitumia kama burudani ni kitega uchumi katika maisha yake. Ni mida ya saa 5, dhahiri kuwa wakati wake wa kujitosa kazini umefika, sare yake kuu ikiwa ni viatu hivi vya magurudumu. Kisichotambulika ni kuwa tofauti na kiatu cha kawaida, kiatu hiki kina mtindo wake wa kukivaa. Kwa uchangamfu anaelekea katika shughuli yake usambazaji wa bidhaa kwa wateja. Ni uvumbuzi ambao unaonekana kuwaridhisha wateja.
I think it's a good venture kwa sababu nimeorder within 10 minutes na ikafika. So I think it should be done mostly around CBD.
Kilichompa msukumo wa kutumia ujuzi huu katika biashara ni kipi?
Vile wase wa motorbike walianza kukaziwa kuingia CBD. Sasa skating ikaingilia hapo, tuka pave way, tukaingia hapo. Juu hakuna mtu atatusumbua, iko fast, hakuna place utaenda upate traffic, utapenya penya tu kwa jam kwa watu, chakula yako itafika mbio. Everybody will be a happy person at the end of the day.
Kila hatua huwa anapanda shuke. Je, anakabiliana nazo vipi?
Kuchoka, yenyewe tunajua tunatumia body, lazima uchoke. Alafu kukanyesha ni challenge. Juu huwezi roller skate na maji. Ukiroller skate na maji kuanguka ni rahisi, ni ukuwe cautious sana.
Na pengine kwa kuwa kidole kimoja hakivunji chawa, huwashirikisha wenzake kuendeleza sanaa zao.
Sikuwa nadhani skating inaweza fanya ni earn anything. Nilianza tu kimchezo, nikamaliza shule saa hadi sikuwa na expect ati kuna kazi kama hii anywhere. Stano akatu introduce, ndio hii tunafanya at least na earn something.
Kwa jamaa wenzake wa mtaani, ana hili la kusema.
Hakuna haja tu ya kukaa mtaa, eh. Huwezi jua place unaweza ponyokea, eh. Afadhali tu uko unajaribu, huwezi jua God ataweza kusustain ukuwe chenye utaweza fanya tu kidogo, hata kama inaonekana kidogo watu wanakudharau, eh. Iko hiyo ndio itafanya uishi maisha poa huko mbele.
Kinyume na wale wanaotumia feni hii kama burudani, Stano ametumia bongo na kufanikisha ujuzi huu kama kitega uchumi kwa kuboresha maisha yake. Frida Mwaka, KTN News, makala ya Bongo la Biashara.
Mtazamaji, kuna ajali ambayo ilitupa nyoyo za Wakenya katika bahari ya Simanzi. Ni ile ajali ya ndege aina ya Flysax ambayo iliwaua watu wote 10 waliokuwa ndani, wakiwemo marubani wawili wake. Ni ajali ambayo ilitokea mwezi Juni katika eneo la Njabini, Mlimani Aberdare. Saa 6:30 siku ya tatu, wanafamilia walizipokea habari za kupatikana kwa miili 10 bila manusura wowote katika mabaki ya ndege aina ya Sax 5Y 208 baada ya ajali ya Jumanne jioni kilomita 11,000 kileleni mwa mlima Aberdare.
Mountain rescue team from the Kenya Wildlife Service has reached the wreckage of the aircraft. Unfortunately, from the reports we are getting, there are no survivors. The families of the passengers and the crew have been notified. And as a ministry, and speaking on behalf of government, we truly regret this very sad outcome and send out our heartfelt condolences to the bereaved families. We want to assure you that investigations into the probable cause of the accident have commenced and they'll proceed on in earnest, and we should be able to call you back in here again to confirm the results of this investigation.
Walioaga dunia ni pamoja na Ahmed Ali Abdi, Waweru Kabaka Muigai, Ketia Kishani, Matakasakarai Thamani wa asili ya Kikaribian na mwanawe Matakatekei Paula, George Ngugi Kinywa, Pinwaton Ronald pamoja na Robinson Wafula, Barbar Kamau pamoja na John Mureithi ndio waliokuwa marubani kabla ya kisirani hicho. Jamaa na marafiki wamelalama jinsi ambavyo shughuli hii haikupewa uzito na dharura kutoka kwa vitengo mbalimbali vya usalama likiwemo jeshi la wanaanga. Kwa sasa miili inasubiriwa katika hifadhi ya maiti ya Lee ili itambuliwe. Wanachosubiri sasa wanafamilia ni jinsi watakavyopata miili ya wapendwa wao ili waweze kuwasitiri. Lofty Matambo, KTN News, Nairobi. Na mtazamaji, tukisalia katika masuala ya ajali, familia mbalimbali katika eneo la magharibi ziligubikwa na ukungu wa simanzi kufuatia vifo vya wapendwa wao vilivyosababishwa na ajali ya basi kwa jina Homeboys huko Fort Ternan, Kericho. Mojawapo ya familia hizo ilipoteza wapendwa wao watano kwa mpigo walipokuwa wakisafiri kuenda kuhudhuria mazishi ya jamaa wao. Willy Lusige alifuatilia taarifa hii ya ajali ambayo ilitokea mwezi Oktoba na kuiondoa maisha ya Wakenya zaidi ya 50.
Wingu la majonzi limehubika familia nyingi, wengi wasijue la kufanya wala pa kukimbilia baada ya kupokea habari kwa wapendwa wao waliowatarajia kuwasili kutoka Nairobi walifariki katika ajali mbaya ya basi katika eneo la Fort Ternan. Familia ya kwanza tulioizuru katika eneo la Ingotse walikuwa wanajiandaa kuondoka kwenda kuchukua mwili wa bibi yao ili kumzika, licha ya kuwa wanafamilia watano walifariki katika ajali hiyo wakiwa njiani kuhudhuria mazishi hayo.
Wengine wakafika mapema, na huyu naye akanipigia simu akaniambia, mimi Senje nitafika asubuhi saa 12 kamili.
Joseph Munala alifariki pamoja na mkewe na watoto wao wawili na binamu mmoja wasipate nafasi ya kumzika bibi yao kama ilivyotarajiwa.
Pata ripoti basi imeanguka na watoto na wamekufa wote.
Katika boma jingine eneo la Mungaha, familia imebaki katika hali ya simanzi baada ya binti wao wanaomtegemea Rebecca Sisa aliyekuwa mtaalamu wa masuala ya maktaba katika chuo kikuu cha Kenyatta na mwenye umri wa miaka 27 kupoteza maisha yake alipokuwa anaelekea nyumbani kuwatembelea wazee wake.
Aligraduate mwezi wa mwaka wa 2016 na vile aligraduate hakutolewa hapo.
Mamake alizipokea habari za kufariki kwake kwa mshangao kwa kuwa binti alitaka kumtembelea bila ya kumwarifu.
Huyu msichana ndio msichana alikuwa amekamilisha masomo yake vizuri hapa, na hata alikuwa amepahatika kama alikuwa anataka aandikwe huko, na ingekuwa vizuri sana kama tungekuwa na yeye, lakini tumempoteza.
Katika familia nyingine katika eneo la Navangala yaliyowafika hayasemezeki. Licha ya kuwa katika hatua za mwisho za kumzika mmoja wa familia yao, kijana wao, mkewe na binti yao walifariki katika ajali hiyo, wasijue pa kuanzia wala pa kumalizia.
Nianzie wapi? Niende wapi? Niende wapi? Nilie ama nifanye nini? Sasa hii kuna mtoto wangu hapa na sisi mwezi wa 4 alianguka kwa maji hapa,
Familia zote hazina uwezo wa kifedha na zinaililia serikali kuwapa msaada ili kufanikisha maziko ya wapendwa wao.
Naomba serikali nisaidie, sina nafasi, sina namna ya kuleta watu hapa kwa boma. Nataka serikali nisaidie.
lakini hawa kutoka huko kufika hapa mimi hata siwezi, sina nguvu, hata mimi sifanye kazi, hata msa yangu hakuna kazi.
Kutokana na ajali iliyotokea katika eneo la Kericho na ambapo makumi ya watu wameweza kufariki, kile ambacho Wakenya sasa wameendelea kughadhabishwa nacho ni kutokana na utepetevu wa serikali na washikadau mbalimbali katika sekta ya usafiri. Willy Lusige, KTN News, katika eneo la Ingotse, Kakamega.
Mwaka huu mtazamaji, Kenya ilikuwa mwenyeji wa wageni tajika ambao inaaminika kwamba walileta baraka, sawa na wasemavyo wasemi kwamba ajapo mgeni basi mwenyeji hana budi la kupona. Mwezi Julai akaja aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama, waziri mkuu wa Uingereza Theresa May naye akaja Agosti. Tusimsahau pia mwanamitindo na vilevile mkewe rais wa Marekani Bi Melania Trump aliyekuja kupiga mtaa na mwenyeji wake mama taifa Margaret Kenyatta, miongoni mwa wageni wengine wengi.
Taifa la Uswizi limetajwa kuwa mojawapo ya nchi zinazotumiwa kuhifadhi mabilioni ya pesa za wizi na ufisadi. Ziara ya siku mbili humu nchini ya rais wa taifa hilo Alain Berset ikifungua ukurasa wa kupiga darubini ya kaunti za benki zinazohifadhi pesa za Kenya nchini humo na zile zitakazohusishwa na ufisadi na uporaji fedha za umma zinamulikwa.
We have just agreed upon a framework for the return of assets from corruption and crime in Kenya. The framework outlines our commitment And action plan for recovering the proceeds of crime and corruption, and it will ensure that illegally acquired wealth held outside our country is repatriated to benefit the Kenyan people.
This framework will allow Switzerland to return financial assets that have been blocked, for example, from the Anglo Leasing case, and to return financial assets to Kenya once the judicial proceedings come to an end here.
Jinamizi la ufisadi limekuwa likiandama serikali ya Rais Uhuru Kenyatta, sakata kuu ikiwemo wizi wa takriban shilingi bilioni 1 katika huduma za vijana NYS. Kisha ikaja sakata shilingi bilioni 5 katika wizara ya afya, na unyounyo ukafuata awamu ya pili ya sakata ya takriban shilingi bilioni 9 katika idara ya huduma za vijana ya NYS, sakata ambazo zinatishia kutia doa uongozi wa Rais Uhuru Kenyatta.
We have made it very clear that corruption cannot and will not be tolerated. And the reasons could not be clearer. Corruption directly threatens Kenya's future. As it denies our children the education they deserve, it denies Kenyans the public goods that their hard work has earned them, and it also degrades the quality of our government as well as erodes investor confidence.
Tayari gavana wa Busia Sospeter Ojaamong amekesha katika korokoro za polisi na kufikishwa mahakamani kwa madai ya kufuja shilingi milioni 8 za kaunti. Hata hivyo, baraza la magavana limekuwa jepesi kumwondolea lawama mmoja wao, wakitaja tuhuma dhidi ya Ojaamong kama njama za kisiasa.
Governors are heads of government, and the war on corruption cannot be used to embarrass them. The council starts with the governor of Busia.
Gavana Ojaamong pamoja na maafisa wengine watatu kutoka kaunti ya Busia wameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1 kila mmoja, kesi hiyo ikitarajiwa kuanza mwezi ujao. Licha ya juhudi za Rais Uhuru Kenyatta kupiga vita jinamizi la ufisadi humu nchini, Wakenya wanatarajia zaidi, ikizingatiwa kuwa hakuna yeyote wa ngazi ya juu ambaye amehukumiwa kifungo kutokana na ufisadi. Jeff Kirui, KTN News.
Saa 12:30 asubuhi twakutana na Linet nyumbani kwake viungani mwa Siaya akijiandaa kumpokea Obama. Anasema leo hakulala.
I'm very, very happy. I'm very happy. In fact, I'm longing to reach that place because it's my first time going to see him face to face.
Sawia na wanakogelo wengine, habari za ujio wa Obama zilimshtukizia, ila ni dhahiri zilikuwa za heri. Atokapo yeye na mtoto wake Barry Bellamy ndipo alipozaliwa babake Rais mstaafu Obama miaka 82 iliyopita. Hilo si dogo kwake.
Kama huyu wangu akisikia Obama ametoka Kogelo, he would also wish to be one, to be a president in the future.
Shauku ya kumfikia Obama iko wazi usoni. Ukaribu wake na familia hii kuu ni Mama Sarah Obama.
This year I went to meet her. And I went to meet her. In fact, I'm happy because you see, you find that some people sitting down, mtu akisikia umekaa chini na Mama Sarah.
Linet anampeleka mwanawe kwa bibie,
That university that is supposed to, inafaa kujengwa huko, ikijengwa huko, at least we can have some, we can advance ourselves.
kisha kufululiza hadi Kogelo. Safari iliyomchukua saa nzima kwa malipo ya shilingi 400 kwa baiskeli na bodaboda kwake si kitu ikilinganishwa na mwaliko adimu aliopewa.
I know kuna vitu zingine zenye sijafanya. Let's say something like driving. I ride motorbike, but I don't know how to drive. So I can get that chance because I know it is something that they're not going to pay. I know it will be free.
Linet atatueleza iwapo hali italegea ili amfikie Obama sawia na matarajio yake.
Yeah, it was my wish, but now the security that was there, it was very tight. Even taking snap with him, it was not something easy. Yeah, if my boy grows up, I'll be able to encourage him. Just according to, from what I learned from Auma's speech, I'll be able to inform him about how people should live. People should not depend on others. You should try to work hard so that you can get something of your own.
Kogelo imetabasamu. Matumaini ya Linet sawia na wanakogelo wengine ni kwamba tabasamu hili litasalia. Hiyo ndiyo azma yake Auma Obama na kakake Obama. Lofty Matambo, KTN News, kutoka kijiji cha Kogelo, Siaya.
Ni ziara ya pili kwa kiongozi wa Uingereza kuzuru Kenya miaka 30 baada ya ziara ya marehemu Margaret Thatcher mwaka 1988. Na baada ya kufanya mazungumzo faraghani, viongozi wa serikali hizi mbili wakajitokeza.
And gentlemen, His Excellency the President of the Republic of Kenya and the Prime Minister of the United Kingdom.
Hoja kuu ikiwa ni kukaza kamba kwenye ulingo wa vita dhidi ya ufisadi, ambapo Kenya na Uingereza walikubaliana kurejeshwa nchini mali ya ufisadi iliyofichwa Uingereza.
Depriving people, therefore, of the proceeds of their crimes is one major detriment against this vice, and we are determined to make it painfully unrewarding and expensive to get involved in corruption in Kenya.
And I welcome the commitment you've made to drive this vice from your country. We stand with you in this fight.
Kenya pia ikatumia fursa hiyo kupigia debe soko lake la bidhaa, huku Uingereza ikijiandaa kujiondoa kwenye jumuiya ya Ulaya.
We welcome the Prime Minister's assurances that the current duty-free quota for Kenyan exports will continue after Brexit.
Kuhusu vita dhidi ya ugaidi, majeshi ya AMISOM nchini Somalia ikiwemo ya Kenya wakipata la kutabasamu.
The UK continues to support the commitment of the brave Kenyan soldiers fighting in Somalia against Al-Shabaab. And I will announce a new package of funding to support the African Union mission in Somalia.
Viongozi hao wawili walionekana kuafikiana mambo kadhaa, ingawa swala la kuunga mkono Kenya kuwa mwanachama wa Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama, hapo Uingereza haikuwa na jibu bayana.
We believe that we have a useful contribution to make, and we are appealing to all our friends, including the United Kingdom, to support us in our bid.
The UK never reveals how we vote on these matters, but what I have discussed with President Kenyatta today is how the UK and Kenya can work more closely together in cooperation as we see the lead up to that vote taking place.
Kwa mara ya pili baada ya miaka 30, bendera ya Uingereza inapepea nchini Kenya, ikiwa ndio mara ya pili waziri mkuu wa kike kwa taifa la Uingereza anazuru tena nchini Kenya. Duncan Khaemba, KTN News, State House.
Melania Trump ni mtu na sifa zake, wala hakutaka kuwa tofauti alipotua katika anga ya Afrika kusema na wenyeji masuala kadha si kadha wa kadha. Kwa jumla, ziara yake haikuangaziwa pakubwa na kila kituo alichotembelea inadhaniwa kuwa waliokutana naye waliachwa na siri kubwa. Mtindo wake ni ule ule wa uhafidhina, hachangamki ovyo ovyo. Mathalan, hapa ni Malawi. Vijana hao wadogo wamejibidiisha kumfurahisha mke wa rais mwenye usemi mkubwa duniani. Mgeni mwenyewe hana hoja, alikuwa kimya kimya. Raia hao wa Malawi ambao wamekuwa duniani kwa hesabu ya siku nyingi walimpa raha, ila hakuungana nao jinsi wanavyofanya viongozi wengine wanapokumbana na ngoma za kitamaduni. Huko Ghana aliingia kwa nyumba ya kifalme, lakini ishara uso zilionyesha kuwa pengine kashangazwa na mitindo hii, ila mvuto hakuwa nao. Wenyeji wake kwenye kasri walimfaa kwa zawadi za Kiafrika ili akirejea Marekani akumbuke bara Afrika. Na japokuwa hakusikika alivyosema ama kunong'ona, waliofaidi na ujio wake walikuwa na hoja komavu kumuhusu.
Yeah, seeing her coming from the aircraft, wow. Like, she's pretty nice. I feel she's pretty nice.
Happy that the First Lady managed to come to Malawi safely.
Delighted to welcome the First Lady of the United States of America, Mrs. Trump. It was very exciting because she's also championing education in Malawi.
Government has helped Malawi in various development issues, both economically, socially, and infrastructure. But for the first time in the history of the country since 1964, this is the first time that the First Lady of the United States of America has visited Malawi as a country.
Baada ya Malawi na Ghana, mkewe Donald Trump alitua jiji kuu la Nairobi, Kenya.
Akakutana na mama taifa Bi Margaret Kenyatta ambaye pia husema kwa nadra sana. Jambo jingine tofauti na wake wa marais watangulizi wake kama vile Hillary Clinton ambaye ni mke wa rais wa 42 wa Marekani Bill Clinton, Laura Bush wa George Bush mchanga na Michelle Obama wa Barack Hussein Obama, Melania hajaonekana katika hafla nyingi za umma na Trump. Hata hivyo, Bi Clinton yuko katika tapo tofauti, kwani amewahi kuwa mgombea wa urais wa Marekani mwaka 2016 na akabwagwa na Donald Trump. Inawezekana kuwa ni kwa sababu ya fani yake ya uanamitindo haitajiki kuwa kwa umma aghalabu. Na hulka za Trump ambazo zimependwa na Wamarekani wa hafidhina, lakini zinachukiwa na wenye misimamo ya kadri. Katika mtandao wake wa Twitter, Trump amejigamba kuwa watu wa Afrika wamempenda Melania ambaye yuko ziarani Afrika. Paul Nabiswa, KTN News.
Majumba kadhaa yalibomolewa mwaka huu kutokana na kile kilichotajwa na mamlaka husika kuwa kuhifadhi mazingira, haswa chemichemi za maji na pia maeneo ya barabara. Majumba maalum ya biashara kama vile Taj Mall, UK, South End Mall na mengine mengi yalitembelewa na tinga bomozi almaarufu kama Green Sun, na hivyo wawekezaji kuhesabu hasara ya mamia ya mamilioni ya pesa, mbali na familia zaidi ya 20,000 za Kibera kuachwa bila makao. Kinachokumbukwa zaidi na wengi nchini Kenya ni bwana mmoja aliyetambuliwa na kutundikwa jina la Ugali Man, aliamua kuokoa mlima wa ugali kati ya vitu vyote vingi alivyokuwa navyo kunradhi, katika ubomozi huko Kilimani hapa jijini Nairobi.
Tingatinga hili la kijani limekuwa likiwakosesha usingizi wenyeji wa Nairobi kwa muda sasa, mara nyingi likitekeleza shughuli ya ubomoaji chini ya ulinzi mkali wa maafisa usalama. Na hapa mtaani Kibra, kilio kilitawala anga baada ya shule, kanisa na makazi yao kubomolewa ili kutoa nafasi kwa ujenzi wa barabara itakayounganisha barabara ya Ngong na ile ya Langata.
Fika tukakaa kidogo, tukaambiwa twende home. Tukauliza ni nini, tukaambiwa shule inabomolewa. Sasa tujui.
Nimeona wamebomoa darasa la 8, 6 na 7 hata jikoni.
Mwaka wa 2018 shughuli za ubomoaji hazikubagua maeneo ya kifahari wala kwa kina Yahe. Eneo la Kileleshwa, kituo cha mafuta cha Shell na majengo kadhaa hayakusazwa pia. Zamu ya jengo la South End Mall ilifika pale ambapo mamlaka ya utunzaji mazingira nchini NEMA ilisema kwamba jengo hilo lilijengwa kwenye mpito wa maji. Eneo la Westlands, tingatinga la kijani almaarufu Green Sun lilitambariza jengo la Nakumatt UK kwa kukiuka sheria za NEMA. Zoezi la bomoa bomoa sio tu kuacha baadhi ya wakazi bila makao, bali pia lilimpokonya Rais Uhuru Kenyatta marafiki zake ambao waliathiriwa na shughuli hizo za bomoa bomoa.
Last few weeks, I've lost very many friends, Bishop, because I've been receiving so many calls that, how can you just sit there and watch all this destruction going on? You must stop it. And I said, it's difficult to stop. It's difficult to stop, not because we love to destroy, but because we must fight impunity.
Jengo la Airgate lililojulikana zamani kama Taj Mall lenye dhamana ya bilioni kwa mujibu wa mmiliki lilibomolewa pia licha ya msimamo mkali wa mmiliki Ramesh Chandra Gorasia. Inasemekana mlungula na misuli ya ubabe ilitamalaki wakati wa ujenzi wa barabara hii ya Outer Ring inayounganisha mtaa wa Pipeline na Donholm, na ujenzi huo ukaborongwa pakubwa ili kulipa nafasi jengo hili la Taj Mall lisalie wima.
Grab it, just scrap it completely from the ground. Let it be anything, I don't care.
Majengo zaidi ya 4,000 yalilengwa kwa kujengwa pasipofaa ama hata kukumbwa na hatari ya kuanguka katika kaunti ya Nairobi pekee. Tukio hili karibu litie mzaha katika shughuli pevu ya Green Sun. Bwana aliyebatizwa jina la Ugali Man akaamua kuokoa mlima wa ugali na kuacha vyote vilivyokuwa vikititigwa na tinga bomozi katika mtaa wa Kilimani jijini Nairobi. Jamaa huyo alitamba mtandaoni si haba.
Vilevile tingatinga likwenda likizo, kwani liliwatembelea wakazi wa Nyamavila huko Komarock baada ya bwenyenye moja kwenda mahakamani kudai umiliki wa ardhi hizo mwezi huu wa Disemba.
The people who've built here, who've stayed here for over 20 years, actually bought this land. So they are also legitimate owners. Yes. And we know in our country there's a lot of games going on in lands.
Mwaka wa 2018 shughuli za ubomoaji na kesi zinazohusika na shughuli hizo zimeweza kutawala vichwa vya habari. Mara nyingi wamiliki wakilaumu serikali kwa kuwapa kibali cha kujenga kwenye sehemu hizo na baadaye kurudi kubomoa. Je, mwaka wa 2018 ubatizwe mwaka wa bomoa bomoa? Siraju Rahman Abdullahi, KTN News, Nairobi.
Mtazamaji, msitu wa Arabuko Sokoke unafahamika sana kama kivutio cha watalii kutokana na utajiri wake wa miti ya kale, ndege na wadudu. Lakini wenyeji wa kaunti hiyo ya Kilifi wana simulizi tofauti kidogo. Simulizi zao ni kwamba wanavuna kipato kutokana na biashara ya kufuga na kuuza vipepeo. Nick Wambua alizuru Arabuko na kutuandalia makala haya.
Malindi, kaunti ya Kilifi, haswa katika msitu wa Arabuko Sokoke ni zaidi ya kilomita 420. Katika juhudi za kulinda msitu huu, wenyeji wamekita katika kilimo cha vipepeo. Alfajiri na mapema namtembelea Msanzo Karisa ambaye kwa miaka mingi tu amekuwa akiishi na ulemavu baada ya kupata ajali iliyosababisha mguu wake wa kulia kukatwa. Licha ya ulemavu wake, alijitosa katika biashara ya kufuga vipepeo mwaka 2006.
Kwa mara moja naweza nipeleke kama 300, na kwa hizo 300 kwa mfano zikienda kama 250 naweza upate kama 10,000, 15,000 hapo.
Karisa ni miongoni mwa wakulima wapatao 872 wa vipepeo katika eneo la pwani ya Kenya. Aidha, anaweka bayana kuwa sio kila kipepeo anayefugwa na wakulima hawa.
Tunafuga wale wako na pesa na wako na market.
Hussein Aden ni meneja wa mradi wa kipepeo katika eneo hili la Gede, mradi ulioasisiwa mwaka 1993. La kushangaza ni kuwa kila kipepeo ana mti wake ambao ni makao yake, na kila mara anapotaka kutaga ni sharti atage kwa mti huo.
Ilikuwa ni mambo geni sana, lakini baada ya kuona manufaa na matokeo, wengi wakaanza kujiandikisha.
Kila siku ya Jumatatu na Ijumaa wakulima wanaleta jana hapa. Ukipenda, hawa ni watoto wa vipepeo tayari kwa usafirishaji kwa mataifa ya kigeni. Tunaarifiwa kuwa mara nyingi wanatumika kwa utafiti.
Ya juu inategemea shilingi 100, halafu ya chini shilingi 20. Sasa wengi ni katikati hapa 70, 20, 70, 50 na 60.
Wanapoingia katika eneo la kukusanyia vipepeo, wakulima ni sharti kila mmoja aoshe mkono wake.
Ama ni bacterial infection ama ni fungal infection ama viral imeingia hapa. Sasa mtu ameweka bidhaa zake 1000 zote zinaweza kufa siku moja.
Kila mwezi mkulima anaweza akatia mfukoni zaidi ya shilingi 40,000. Vipepeo wanatambulika kama wadudu wa kichakani, lakini katika eneo hili la pwani ya Kenya, na hasa kwa wengi ambao ni wakulima, wanatambua vipepeo kama biashara, kwani kutokana na ufugaji wake wanapata riziki ya kila siku. Nicholas Wambua, KTN News, kutoka Gede, eneo la Malindi.
Mtazamaji, haitakuwa raha kumaliza matukio ya mwaka 2018 bila kuangazia taarifa hii ya harusi ya kipekee ya bwana mmoja na wake wawili ambao waliolewa kwa mpigo na kutesa katika mitandao ya kijamii. Tumekuwa tukishuhudia harusi kati ya mume mmoja na mke mmoja kwenye sherehe za ndoa katika makanisa na vile vile kwenye misikiti humu nchini. Hata hivyo, katika kisa tofauti kidogo, mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 27 huko Kajiado alifunga ndoa na wanawake wake wawili wakati mmoja katika kile anachokitaja kuwa kufuata mila za wahenga wa jamii yao ya Kimasai. Franco Otieno anasimulia.
Ndoa ya kukata na shoka baina ya mume na wake wawili katika eneo la Kisaju, Kitengela, kaunti ya Kajiado nchini Kenya. Tom Junior Makui mwenye umri wa miaka 27 ameingia katika vitabu vya historia kama mwanamume jasiri aliyeamua kufuata mila za jamii kwa kuoa wanawake wawili. La mno ni kwamba ndoa yao imefanywa wakati mmoja, wanawake hao wakionyesha kuridhika na mpangilio huo.
Although ni mimi ndio wa kwanza, lakini naomba tu naombea mwenzangu tukae tu vizuri vile tunakaa, na namtakia bwanangu maisha mazuri, tukae kwa amani.
Kuna furaha siku ya leo kwa hii siku nzuri ambayo Mungu ametufikisha.
Mimi nimeoa wawili rasmi kuonyesha kwamba sina mwingine nje, na ningependa tu kushauri vijana, kama umeoa, uku umeoa, usitembee wa nje, leta nyumbani aonekane, manake hiyo ndio jambo nzuri. Badala manake naona wengi wanasema wameoa na bado wako na wengi nje. Mimi nilioa mmoja, huyu mkubwa, nikapata mwingine nikawaleta wote nyumbani.
Licha ya kanisa kukataa kuafikiana na ombi la Tom alipowasilisha hoja ya kufungishwa ndoa na wake zake wawili, wazee walijitwika jukumu la kutimiza ndoto ya Tom ya kumuunganisha na wanawake Joyce na Elizabeth. Joyce ndiye alikuwa wa kwanza kuolewa na ilipowadia wakati wa Elizabeth kujumuika nao kwenye taasisi hii muhimu ya ndoa, harusi ikaandaliwa kwa mpangilio maalum uliohudhuriwa na idadi kubwa ya ndugu, jamaa na marafiki. Harusi ilifanywa katika zulia jeupe na keki kukatwa kwa zamu. Tom Makui amechukua uamuzi unaotokana na hali inayoonewa haya na wengi, uamuzi atakaoishi nao milele. Uamuzi wake bado umewaacha baadhi vinywa wazi. Michael Karanja ni mmiliki wa hoteli huko Kitengela ambayo mara nyingi hutumiwa na wanandoa baada ya kufunga pingu za maisha. Karanja anakiri kwamba uamuzi wa Tom unahitaji ujasiri wa kipekee.
Unajua, sio kitu ya kawaida bwana mmoja kuwa na mabibi wawili wakifanya harusi siku moja, na vile hata walikuwa wanafurahia, vile hata sisi tulikuwa tunashangaa. Ilikuwa siku ya kipekee.
Mwanamume hupata raha akimpata rafiki wa dhati, na mwanamume hupata raha hata zaidi anapompata rafiki wa dhati kuwa mkewe mpendwa. Tom anao marafiki wawili, Joyce na Elizabeth. Tungependa kujua jinsi likizo ya wapendanao katika ndoa maarufu kama honeymoon itakavyokuwa baada ya harusi hii. Frank Otieno, KTN News.
Na mtazamaji, na kwa taarifa hiyo ya kwamba kipendacho roho hula nyama mbichi, Bwana Tom akila nyama mbili, naomba kutamatisha matukio ya mwaka 2018 hapo. Mimi naitwa Lofty Matambo na kutakia mvuko mwema kuingia mwaka 2019. Kwa heri, endelea kutazama taarifa za KTN News, manake hapa utendeti, usawa na ufasaha. Shukran.